Yule mke alimpeleka BAKWATA kuniacha mimi baada ya kusema kwamba mimi sina nguvu za kiume, hawezi kuishi na mtu ambao ni Hamisi. Kwa hiyo akaomba kwamba yeye akatoa maelezo kwamba ananiacha na hata adai kitu chochote, yeye anachotaka ni kwamba damu yake bado ina moto, yeye aruhusiwe kwenda kuishi kutafuta mwanaume mwingine. Kwa hiyo maandishi yaliandikwa na kadhi akatia saini, mashahidi mojawapo William Joeli Kingazi, Hamisi, Shekhe Hamisi na Shekhe Juma na kadhi mwenyewe pamoja na mimi, na yeye mwenyewe alitia saini. Baada ya kutia saini, tulikuja tukapewa karatasi za kutengana kwa muda kwamba tuendelee kuishi kila mtu na shughuli nyingine. Baada ya hapo ndipo alipoondoka tena kwenda kunishtaki mimi mahakamani. Katika mahakama mimi nimeeleza kwamba mali ile ya nyumba ni nyumba ya watoto, na nimetoa karatasi. Bado mahakimu wakatoa maamuzi kabisa, wakasema ile ni nyumba iuzwe, wakati ile nyumba imenunuliwa kwa ajili ya watoto, na yeye alitia saini. Na hakimu alimuuliza, umetia saini? Akasema ndio nimetia saini. Unadai nyumba ipi? Cha kushangaa anakuja kutoa maamuzi kwamba nyumba iuzwe, na kama watauzwa hawa watoto nyumba ile, wale watoto hawa ambao ndio waliwazaa katika tumbo lake na ndio wenye haki ile, wataenda ishi wapi? Na bado ni watoto wadogo, wanahitaji elimu ya kusoma, bado wanatakiwa waende shule, bado wanahitaji waje walale. Wakishaacha hapo wataenda kulala wapi? Watu hawaelewi. Wanaume sisi tunanyanyasika vya kutosha. Mtu kama mimi ni nyuma nyumba miaka 7 naishi ndani ya nyumba, nateseka na watoto, naenda nao shule na warudisha. Leo nipelekwe mahakamani, nishtakiwe, nipelekwe BAKWATA, nifedheheshwe, nitukanwe mahakamani. Pia pale nilitukanwa bila sababu. Naomba hili swala hili wanaume tuangaliwe. Unaumua mawazo, unaweza ukajiamulia ukajitundika ukaafa tu, ukaamua ukajinyonga tu, ukaondoka katika dunia hii kwa mateso unaowatenda katika haki haipo. Mwanamke akunyanyase bado haki huipati. Sisi wanaume tunaendelea kuteseka, tunakufa, muda wetu bado hujafikia.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika kama ilivyo kawaida, nipo na Uncle G mchambuzi katika kipindi cha mjadala, na leo tunaenda kuangazia tukio zima ambalo limetokea la mzee kutokea Tanga, jijini Tanga. Kama ulivyoona klipu hapo iliyopita, mzee akiwa anajielezea, mzee ambaye aliishi na mke wake kwa muda wa miaka 7 bila kupewa unyumba, lakini ndoa yao ilikuwa na muda mrefu na amepitia taratibu nyingi, matatizo mengi, hususani ndoa yao kuvunjika mpaka wakafikishana mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi kwamba wagawane. Ila jamaa anachoshangaa ni kwamba mzee wa watu kwamba yeye na mke wake walitia makubaliano na alisaini kwamba mali zitakuwa za watoto hususan nyumba. Lakini kubwa zaidi ni mwanamke kuondoka baada ya kusema kwamba mwanamme hamlizishi, kwamba jamaa jongoo hapandi mtungi, kwa mujibu wa mwanamke, na mwanamume ameelezea hivyo, na mwisho wake ndoa imevunjika, lakini malalamiko yake ni hayo kwenye kugawana. Nipo na Uncle G hapa, tunaenda kuzungumzia tukio hili, na hususan tumeona mzee pia alizungumzia kwamba wanaume wananyanyasika, wanateseka, ndio maana wanaume pia wanakufa ama tunakufa mapema. Maana mimi mwenyewe ni mwanamume, tunakufa mapema kwa sababu za stress na mambo mbalimbali kama hayo, hupelekea wengine pia kujiua, kufa ama maradhi mbalimbali huwapelekea kupoteza maisha kabla ya muda wao kufika. Uncle G, mambo vipi?
Mimi niko sawa.
Nadhani umemwona mzee akizungumza hapo. Kwa upande wako unazungumziaje mambo kama haya hususan kwa sisi wanaume kwa nini naonekana wanaume tunakufa mapema, lakini vile vile matatizo yetu huwa yanaonekana kama ya kawaida na pia tunazalilika, vitu kama hivyo?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba niliwahi kusema na leo narudia tena kwamba sisi wanaume ndo wa kwanza kabisa kupambania wanawake. Na sasa hivi wanawake wamekuwa na pawa kubwa kuliko wanaume. Sasa hivi tumekuwa tukilalamika wanaume tunapopitia mambo kama hayo, lakini bado kwa hali ya kawaida imekuwa ni vigumu sana kusaidiwa kutokana kwamba tayari kiasilia inaonekana mwanaume ndo mwenye nguvu na mwanamke Amekuwa kiasili akichukuliwa kama kiumbe dhaifu. Kwa hiyo hata mwanaume anapofanyiwa vitendo vya ukatili au matukio ya hovyo mabaya, bado imekuwa ni kawaida, tofauti na anavyokuwa amefanyiwa mwanaume. Lakini kwa tukio la mzee wetu huyu kutoka Tanga pale, mi niseme kwamba saa nyingine sheria hizi ziangaliwe. Kwa sababu gani nasema hivyo? Naamini mtazamaji utakuwa utanielewa nini namaanisha hapa kwamba ziangaliwe, kwa maana kwamba sheria ilivyo ni kwamba unapokuwa na mwanamke, mnapoachana, basi inatakiwa mgawane mali. Lakini katika kugawana mali, hii sheria bado inakuwa haijazingatia zaidi upande wa haki za watoto, kwa sababu waliogombana ni baba na mama, lakini still watoto wapo. Sasa tunapouza tukagawana, inamaanisha kwamba tutagawana nusu kwa nusu, na kama tunagawana nusu kwa nusu, mwanamke ameondoka na mwanaume amebaki, anayebaki na watoto ni mwanaume. Kwa hiyo inamaanisha kwamba bado mwanaume anabaki kwenye mateso. Na unaweza kukuta saa nyingine mambo kama haya yanatokea, unakuta mwanamke anakuja kuolewa, anayakuta haya tayari yalisha, yani kama ni nyumba imejengwa, kama ni gari imenunuliwa, kama ni pikipiki ipo, kama ni mashamba yapo, umeona? Lakini mnapokuja kuachana unaambiwa mgawane nusu kwa nusu, umeelewa? Sasa hii inawezekana mimi labda nimejijenga, ni kijana labda mfano ni kijana ambaye hajaoa, anajijenga na nyumba yake na biashara na kila kitu. Kwa mwanamke ataona kwamba nikiishi naye tukiwa na ndoa naweza nikazusha chochote tukaachana, na mwisho wa siku tukiachana sheria inasema tutagawana. Kwa hiyo inakuwa ni kama sehemu ambayo watu wanachukulia ni fursa sasa ya kuweza kuvuna kupitia hali hiyo, kwa sababu kama mwanamke anaweza kwenda kumshtaki mwanaume kwenye wanasema nini, BAKWATA, si ndio? BAKWATA kwamba hana nguvu za kiume, jogoo hapandi mtungi, si ndio?
Kwamba haridhishwi na yeye ana nguvu zake, anatafuta mwanamume mwingine.
Zishwi, anatafuta mwanaume mwingine, ni ndio. Lakini kumbuka huyu huyu mwanamke alitoka kwao akiwa amekubali kwamba atakavyomkuta huyu jamaa ataishi naye hivyo, lakini ukija kuangalia amezaa naye watoto. Amezaa naye vipi watoto? Au tuseme watoto sio wake labda huyu mzee. Inawezekana kitu kama hicho, kama umezaa naye watoto na bado hakuridhishi na unaendelea kuishi naye, inamaanisha kwamba labda pengine hata watoto ambao wamewazaa inawezekana sio watoto wa huyu jamaa, huyu mzee. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hiki kitu mahakama na vyombo vinavyohusika na sheria inatakiwa viangalie ni jinsi gani sheria hii inaweza ikaboreshwa, au kama haiwezi kuboreshwa basi iondolewe, kwa sababu mwisho wa siku kuna watu wanakufa kwa stress, kuna watu wanakufa kwa pressure, kuna watu wanakufa kwa kisukari kwa sababu wanapata depression kutokana na kwamba vitu nimevitafuta kwa jasho langu na mtu amekuja from nowhere anazingua, akishazingua anachotaka ni tugawane nusu kwa nusu, kitu ambacho anaiumia na kuwa ni mwanaume zaidi. Sisemi kwamba wanaume hawanyanyasi wanaume. Kuna wanaume ambao wananyanyasa wanawake, lakini kwenye upande wa wanaume kunyanyaswa ni kipengele ambacho naweza nikasema
Naomba umalizie.
nisemeje, theory, lakini practical haipo. Yaani kuna watu wanasema tunapambania haki za wanaume, haki za wanaume, lakini ni theory, sio practical. Sasa mimi namalizaje? Namaliza kipindi kwa kusema kwamba ni wakati sasa wa kuangalia ni jinsi gani ya kuweka usawa, kwa sababu wanaume sisi ndo tumepambania wanawake mpaka imefikia sasa hivi walivyo na power, kwa sababu miaka ya nyuma hawakuwa na power kama walivyo na power sasa hivi. Kwa mimi nadhani wasichukulie kupewa power ndo iwe sehemu ya kuwanyanyasa wanaume, kwa sababu ni kweli hata ukiangalia wajane ni wengi siku hizi kuliko wagane.
Mimi nikushukuru sana Uncle G kwa ufafanuzi mzuri, lakini mtazamaji, siku hizi imekuwa tofauti. Unajua mwanamume inakuwa kama aibu hivi, kama mzee wetu alivyosema hapo, mahakamani ametukanwa, amezalilishwa, yeye ana haki lakini anaonekana hana haki Kutokana na namna, kwa sababu wanawake wamegewa kipaumbele fulani hivi kwenye maisha yao, hususan kwenye mambo ya kisheria na hata kwenye kusimamiwa vitu vyao. Kwa hiyo kuna vitu inatakiwa viangaliwe ili vikae sawa, kwa sababu hawa wote ni watu ambao wanahitaji maisha yaendelee, lakini hasa hasa ukiangalia watoto pia, utaratibu kama nkujavyogusia hapo, kama wanagombana ni wazazi, basi kama inawezekana wazazi wote wakose, watoto ndo wabaki na vitu, yani hamna mambo ya kugawana, yani watoto ndo wabaki na vitu, kwa sababu mwisho wa siku bado wadogo unakuta wanahitaji kusoma vitu mbalimbali. Hivyo kwa nini wao wakigawana vinaenda wapi? Nani atabaki na mzigo? Wakigawana vipi? Watagawana na watoto, kila mtu alewa kwake. Haya ni mambo mengine. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Asante.